Leo kwa majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Didi Santos.
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani, kwenye pati na kwa starehe, wa kulia nawe msibani, kwa kukosa pongeza ama nilewa nipe nani nimegoma rafiki yangu.
Haya, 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 Kibwezi hoye! Thank you. Kibwezi hoye! Asanteni, asanteni. Hey, hey. Leo ni leo, asemaye kesho baito mwazeo, mnaweza kunipa Wiper. Nikisema Wiper nipe Komboa Kenya. Wiper. Nikisema Wiper sema Komboa Kenya. Wiper. Wiper. Komboa Kenya. Wiper. Wiper. Tukisema Ruto, tukisema Harambee, sema one time. Harambee. Harambee. Hey, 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 hey. Hey, Linturi, hebu angalia huko nyuma uone mkuru. Hey. Basi leo tuko na wageni no tuka Kibwezi, lakini ndio na mchamukito. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Hey, asante. Wakati ndio huu wa kukomboa Kenya. Nataka niwaonyeshe wale wageni ambao tuko pamoja nao. Nataka niwaonyeshe wageni, alafu wachache watawasalimu. Nondo safari twendete mpaka Voi na Mombasa. Na ndanolo andu maitu alame Mombasa. Mose ikura ku kana tiwo. Nondo kula twende kwa zo governor, tutaenda tunafagia kila kitu. Etwa nyama twazinda kana tiwo. Sasa hapa tuna ndugu yetu Rigathi Gachagua. Na tuko na ndugu yetu hapa Eugene Wamalwa. Tuko na ndugu yetu pale Mithika Linturi. Na ukoza hapa tuko na gavana wenu Junior. Na tuko na Senator Onyonka ako hapa, atafutiwe mahali jameni. Senator Onyonka all the way from Kisii. Alafu tuko na Mheshimiwa Senator Malala, ndiye huyo, hata anafunza watoto drama ya ajabu mpaka wanashtua Ruto. Hey, hey. Sasa alafu tuko pia tumama Jessica Mbalo, mjumbe wenu. Alafu tuko na Senator Enoch Wambua kutoka Kitui. Mnaona Profesa Kaloki. Haya, tuko na Senator Daniel Maanzo, ndio yule hapo. Tuko na senator mwingine Kala. Hapo tuna dawa ya Mutuse Mwingi anaitwa Ndegwa Njiru, ndio huyo. Alafu pia tuko na Senator Karungo kutoka Kiambu. Aha, hapa tuko na Mheshimiwa Kimilu wa Kaiti.
Hapa tuna Mheshimiwa Nzambia wa Kilome. Kuna mwingine ako, oh, Richard Onyonka ndiye yule. Na kuna Wandeto kutoka Tetu Nyeri. Alafu tuko pia na Mheshimiwa Robert Mbui, ndiye huyu Deputy Majority Leader. Tuna Mheshimiwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Tuko pia Mheshimiwa Wanjiku Muhia kutoka Kipipiri. Ehe, nitawaonyesha wote. Mama yule Kipipiri, hatunasema nani? Tutawaona tu, tutawaona. Tuko pia na Mheshimiwa Njeri Kasheri kutoka Kirinyaga. Usinu Mama Rose wa Museo wa Kirinyaga. Alafu tuko na Mheshimiwa Malili kutoka Mwingi North. Tuko na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi. Na tuko na Mheshimiwa Mubango Mubangoni kutoka Machakos. Leo tumekuja. Na okay, tuna Mheshimiwa Malile. Mheshimiwa Malile. Mheshimiwa Kana yuko hapa pia. Asante Mheshimiwa Kana. Asante sana. Sasa nitaomba senator, sio senator, Maanzo ako pale. Nataka sasa tusalimiwe na ndugu Riggy G. Mnataka kumsikia? Haya, thank you.
Haya,
Kibwezi ndio hiyo.
haya, Kibwezi oye! Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi, hapa hapa Riggy G mwenyewe amefika hapa Kibwezi.
You will put the question.
Leo ni leo, msema kesho. Mimi niko na maneno, hata niko na nini? Nimekuja kusikiza ground. Ground hapa Kibwezi inasemaje? Hata Kibwezi mnasemaje? Sasa ukisema antam lazima uoneshe, si ndio? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu Mashamba, wewe adui ya Gen Z, wewe muongo, wewe mwizi. Kibwezi imesema nini? Harambee! KASONGO aende asiende? KASONGO aende asiende? KASONGO atembee asitembee? Wangapi wanasema KASONGO aende, KASONGO aende, KASONGO aende? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Kibwezi mumeamua? Huyu kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka tumeshikana kama pete na chanda, na tumekubaliana tutatafuta serikali pamoja. Mtatuunga mkono nyinyi watu ya hapa Makueni na watu ya pale Mlima Kenya, sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins, hi cousins, hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Cousins wakae pamoja wasikae? Cousins watafute serikali pamoja wasitafute? Cousins wasikane, wafukuze KASONGO wasimfukuze? Harambee! Mimi nimekuja kuambia nyinyi watu ya Makueni, huyu kiongozi wenu na nyinyi jamii ya Wakamba mumefanyiwa madharau siku mingi. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Mwaka ya kutafuta heshima ya huyu kiongozi na jamii ya Wakamba wakati umefika sasa. Na mimi nikwambie wewe KASONGO, unadharau Kalonzo, unadharau Wakamba. Huyu Kalonzo na hii Wakamba unadharau, watakuja kupeleka wewe Sugoi. Muko tayari? Muko tayari? Mimi nataka kuomba nyinyi watu ya Makueni, majenzi mpo? Majenzi mpo?
Nyinyi Bajenzi ndio dawa ya Kasongo. Huyu Kasongo akiwa na ile mtu ya soprano Mr. Esa waliua watoto wetu wa Gen Z. Ni wauaji si wauaji? Hawa wako na damu ya Gen Z, na dawa ya kudili na watu wako na damu ya Gen Z ni Gen Z wenyewe watusaidie kuwapeleka nyumbani. Gen Z muko tayari? Gen Z muko tayari? Mtajiandikisha kura? Mtaamka mapema? Mtaamka mapema kufukuza Kasongo? Mtaamka saa ngapi? Ati saa 10? Ati saa 10? Ah, bana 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 bana. Nyinyi hapana. Watu ya Kibwezi. Watu ya Kibwezi nitakosana na nyinyi. Watu ya Kibwezi nitakosana na nyinyi. Dawa saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 usiku. Harambee! Harambee! Mtatupatia Kalonzo tuzunguke na yeye. Tutafuta serikali. Mtamshikilia hapa nyumbani. Mtamfuata. Akisema right inakuwa ni nini? Akisema ni left, akisema ni Wiper. Nyinyi msichanganye huyu kiongozi, kwa sababu kiongozi anapata nguvu na askari mnampatia. Msimpatia watu ya Wiper kuanzia MCA, MP, women rep, senator, governor, wote wakuwe ni wa ndio wakuwe na askari wa kutoa. Tumekubaliana huyu Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish. Watu ya Kibwezi, mtakuja kutembea Wamunyoro, mtakuja kunitembelea Wamunyoro, mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Ya mwisho, huyu Kasongo, wacha niongeleshe yeye. Wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe Kasongo, unadharau Kalonzo, wewe unadharau Wakamba, unatuma mtu ya standard 6 hapa kuja kusomea Kalonzo. Ni madharau, si madharau? Wewe Kalonzo, wacha heshima dogo. Wewe Kasongo, wacha kudharau Wakamba. Hawa Wakamba ni Wakenya na wanatakiwa wafanyie kazi. Tangu kuwe rais hujakuja kufanya kazi yote hapa. Kuna kazi Kasongo amefanya hapa? Kuna kazi amefanya? Sasa wacha nimchanue. Kasongo amepanga kuja hapa, anapanga safari ya kuja hapa, na mambo ya Kasongo ni uo, ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Wacha nichanue nyinyi watu ya Kibwezi. Huyu Kasongo alikuja pale kwetu, tukampangia. Unajua yeye anabeba pesa na magunia. Tukasema kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unasika nini? Pembe ingolewe isingolewe, ndovu izikwe isizikwe. Sasa huyu Kalonzo atapatia mjumbe wenu pesa na atatuma machifu na watu ya mjumbe ati mkuje msikize uongo. Ni sawa, kusikiza uongo ni bei kali. Wacha nichanue nyinyi, eh? Ni murajigua ndo haya, ni murajigua. Kusikiza uongo ni bei kali, ni bei kali sana. Huyu mjumbe wenu na watu yake wakija kumwambia mkuje kusikiza Kaongo, mwambie basi shilingi 2,000 uleta kwanza, si ndio? Uleta kwa na msikubali ati mtalipwa baadaye. Mjumbe atazima simu na kwenda Nairobi, alafu mpewe shilingi elfu ngapi? Muache nyumbani. Mkifika hapa sokoni, mkiambiwa mpige makofi, anaongeza 1,000. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Alafu akisema ati mcheke, aongeze 500. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Wangapi wanasema Kasongo anyolewe? Kasongo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na kiongozi wetu hapa kutoka Meru, alikuwa waziri wetu, ndio kiongozi wetu pale Meru, tuko pamoja. Anaitwa Mheshimiwa Mithika Linturi.
Watu wa Kibwezi harambee!
Vile kiongozi wetu wa chama cha DCP amesema, nataka kukubaliana na yeye kwa yale mambo yote amesema, lakini niwaambie, tumefika hapa pia tuwaambie ya kwamba kiongozi Kalonzo anatosha, na tumekuja kuwaambia vile tumeomba muachilie, tutembee na yeye Kenya yote, tumpeleke mlimani, tuweze kuhakikisha ya kwamba tutafute serikali ya kuweza kumfukuza Kasongo na kumpeleka nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Tena tuwaambie asanteni sana nyinyi jamii ya Wakamba. Wakati tulivamiwa, wakati tulisalitiwa na Kasongo, nyinyi wabunge wenu walisimama na sisi mkaturudishia heshima, na ndio sababu tunasema sisi na nyinyi kama makuzo tutatembea pamoja mwaka huu ujayo. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Kasongo aende ama asiende? Aende asiende? Asante na mbarikiwe.
Niko hapa na Deputy Party Leader wa chama cha DCP, Senator Cleophas Malala.
Asante sana watu wa Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi. Leo mimi nimetoka kule Ingo, kule Kakamega, kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi huyu Kalonzo, sisi Waluhya tunampatia heshima mingi. Wakati Kenya ilikuwa inataka kuungua in 2007, huyu Kalonzo ndio alikuja akaokoa Mwai Kibaki. In 2013 and 2017 and 2022, huyu Kalonzo alisimama na Raila bako kwa bako. Lakini shida ni kwamba Raila akishapata, akiingia kwa handshake, anasahau huyu Kalonzo Musyoka. Sisi leo tumekuja kutafuta Kalonzo Musyoka. Tunataka 2027 tufunike yeye aibu, tumregeshe pia yeye shukrani, atuongoze sisi. Wangapi wanasema kwamba sisi tufanye kazi na Kalonzo Musyoka? Jambo la pili na la mwisho, mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru wabunge wa Wiper. Hawa wabunge wamesimama kidete wakati party leader wetu Rigathi Gachagua alikuwa anafukuzwa kwa ofisi. Ni wabunge wa Kamba peke yao walisimama na Rigathi Gachagua. Sisi kama chama cha DCP tumekuja kusema asante sana. Na jana William Ruto alileta budget katika bunge. Hiyo budget wameweka maendeleo imeenda kwao na kwa kina Raila. Wakaita wabunge wa Wiper ati wawapatie pesa kidogo wapitishe budget. Hawa wabunge wakaambia Kasongo hawataki pesa yao mpaka maendeleo ikuje hapa Ukambani. Hawa wabunge ni wa heshima. Lakini vile nilikuwa naingia hapa nimeuliza Mheshimiwa Kalonzo, hapa ndio kwa ule mbunge alifukuza Riggy G, ati wanasema ati nyinyi ndio mlituma yeye. Ah, sio nyinyi ma. Sio nyinyi mlituma yeye. Sasa nataka nikiita jina ya huyo mbunge mnasema one term. Mutuse! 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 Ati Mutuse anasema, are you with us? Anasema yes, I am with us. So sisi tunashukuru Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Kalonzo wanafanya kazi pamoja. Ruto one term. Ruto. Asante sana.
Hapa niko na msichana mdogo. Huyu msichana anatoka pale Kirinyaga, anakamua simba na hachezi na mtu. Jenzi mpo? Huyu msichana sijapeana, nimpatie namba yake, nimpatie namba yake. Anaitwa Gacheri, mpigie makofi.
Harambee! Harambee! Watu wa Kibwezi hamjambo? Majenzi mpo? Hii serikali tarehe 25 Mwezi wa June 2024 wameua vijana wetu, hawajaua? Wameua vijana wetu, hawajaua? Sisi tunawaambia ya kwamba waliua vijana wetu. They have also robbed us of our present. Lakini future yetu hatuwezi wakubalisha. Tunawaambia ya kwamba 9th of August 2027 tutahakikisha ya kwamba wameenda wapi? Wameenda wapi? Na wajue ya kwamba true power belongs to the people of Kenya. Asanteni sana. Namba ni 0711. Haya.
Asante. Hiyo namba ni kwa njia hiyo. Basi tuwapatie ndugu yetu Eugene Wamalwa
Kibwezi oye! Mwai ni museo mavinda onde Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi na huyu leo tumetoka huko Western na kule Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Busia wamesema Ruto ni one. Tumekuja hapa Makueni Kibwezi leo. Hapa Kibwezi mnasemaje? Hapa mnasemaje? Tumekuwa kule Kitui, Tseikuru kule Kalonzo alizaliwa, na sisi tumeomba watu wa Kitui watupe Kalonzo twende tuunde serikali, na wao wamekubali. Tumepita Machakos, Masaku kwenyewe, na tumeomba watu wa Masaku watupe kiongozi shupavu Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, na wamekubali. Leo ni siku yetu ya mwisho Ukambani, na tumekuja Makueni kuuliza watu wa Makueni, munakubali mtupe Stephen Kalonzo Musyoka tuunde serikali? Wangapi hapo mnakubali? Ujue ukiwa na mtoto msichana mrembo kwa boma, utaona watu wanajipitisha pitisha hapo, wanakuja kuomba binti yako, si basi utajua huyo binti ni mrembo. Mimi nasikia hata vile sisi tumetoka Western, watu wametoka kule mlima, watu wametoka kila sehemu kuomba huyu kiongozi mtuachilie twende naye. Nasikia Kasongo pia ametumana ati anataka huyu Kalonzo. Mtakubali Kalonzo aende atembee na Kasongo? Kalonzo atembee na Wamalwa ama aende na Kasongo? Atembee na Gachagua ama atembee na Kindiki? Atembee na hao viongozi ama aende atembee na Oscar Sudi? Hii timu sisi leo tunataka tumwambie, katika taifa la Kenya hakuna kiongozi tunayemheshimu, tunayemwamini, who has a clean public record, 40 years in public service bila ufisadi, 40 years in public service bila damu ya Mkenya kwa mikono yake, naye anaitwa Stephen Kalonzo, mtu wa mcha Mungu asiye muongo. Na leo tunataka tuseme mikono yake ni safi, na hatuwezi kubali mikono safi kama yake ishikane na mikono ina damu ya Gen Z. Mtakubali hiyo kweli? Hatuwezi kubali mikono ya Kalonzo iliyo safi ishikane na mikono ya watu wanaiba usiku na mchana mali yenu wa Kenya. Na ndio sababu leo tumesema Bwana Oscar Sudi, Bwana Faruk na wale wengine, Kalonzo ashaingia team na sisi tunaenda kuunda serikali naye, sawa sawa. Na sisi wale wanafikiria tutagawanyika, leo nataka niwaambie sisi tumesema tutashikana kama simiti, sawa sawa. Kuna mzee mmoja Mluya amenituma hapa akaniambia, ambia Wakamba tunataka mshikane kama matako. Ujue matako ukichuna moja ingine inasikia uchungu, sawa sawa. Sisi na huyu Kalonzo na huyu Gachagua na hii team hatutawachana hadi Kasongo asonge hadi Sugoi. Asante, Mungu awabariki.
kabla Kibwezi hoye ndanamba umwete ya ala ange. Tunatambua aliyekuwa spika Ngelu. Aha, na pia kuna chairman wa Jubilee asimame hapo. Anaitwa Saitoti Torome, chairman wa Jubilee. Ukiona huyo, ukimwona huyo umeona Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo timu ni kubwa sana.
Tuko hapa na wale watu wenu hapa. Mama Rose Museo amefika. Mama Rose Museo ako hapa vile vile. Tumshangilie Mama Rose Museo. Na pia kuna mama mwingine Masi Gakuya kutoka Kasarani. Wamekuja wengi wengi. Kabla ya kuwapatia Kalunde. Sawa, sawa. Sorry. Ni MCA wa hapa. Oh, MCA wa hapa. Oh, ngoja apatie aseme jambo kidogo. Mpatie hiyo microphone. Sema tu jambo. Ngoja aseme jambo. MCA. Na wewe sema jambo bwana, wakati na no tweteletwe kuyambe.
Aya, Kibwezi oye! Kikumbulyo oye! Kalonzo, tunaenda mbele ama tunarudi nyuma? Nataka kusikia sauti vizuri huko state, wasikie vizuri. Tukisema harambee, mnasema one term, na hiyo one term pia ina include Mwengi Mutuse.
Thank you.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Mimi nakuambia party leader wa Wiper na kiongozi wetu wa Ukambani, tutakupeleka state wakitaka wasipotaka, na Mutuse pia tunampeleka nyumbani.
Mimi sio kiongozi wa Ukambani, my friend. Thank you.
Asanteni sana, God bless you.
Thank you. Thank you, mheshimiwa.
Pia nishukuru party leader, umekuwa ukisimama na sisi.
Thank you.
Mimi nimechaguliwa hapa mara mbili na 2027 nasimama kiti ya MP nipeleke Mutuse nyumbani.
Thank you.
Asanteni sana, God bless you.
Thank you. Basi, basi, twethukiane sei. Kibwezi oye. Unajua Kalunde ni mrefu, si aketi niongee basi. Asanteni. Nani? Ate nani? Ate nani? Wapi huyo basi? Ako wapi? Aya, mpatie microphone 1 minute. Aya, ngoja sema. Wewe sema jambo. 1 minute. Microphone.
Halo? Halo? Mbaitu make bwaza mweze! Mwezenge! Nenge waipa! Nenge waipa! Nenge waipa kana!
Thank you.
Mwengi Mutuse, ola mwezi twamukuniye wia mwingi, na avudia mbai ya ndaiya ya Akamba, mbaitũ andu ma Kibwezi, ni mutuma chuma ki, ngamutulangila kamundu kwiko. Nimuonenga mwanya, mutanipea nafasi.
Thank you.
Wangapi watatuma kana mbunge?
Thank you. Thank you.
Wangapi watatuma kana mbunge?
Thank you. Thank you.
Well done, thank you so much. Mungu awabariki.
Basi.
Warembo muishi vizuri, asanteni sana.
Kibwezi oye!
Thank you so much.
Kibwezi oye! Kibwezi oye! Mbaitu nenge ikutu ondakeke mwe, na naomba utenge muweke hiyo mapambo chini, weka mabango chini. Nataka kuongea dakika moja. Bado tunangojea machinery na kambu na Mtito Andei, na sasa ni saa 11. Nyinyi vijana jameni, tafadhali, tafadhali, tafadhali weka hiyo mabango chini kwa. Thank you, tumeiona. Yumba itu lelo no kuma Kibwezi. Wale takwida wapi Kiemeru, Mheshimiwa Linturi, hear me. Mheshimiwa Linturi, I want you to hear me. Hii barabara ya kutoka Kibwezi, nikiwa Vice President ndio nilianzisha hii project, lakini kina Kasongo akaikanyagia chini. Mheshimiwa Linturi, I want you to see. Mheshimiwa Linturi, we kana bwana, nyamazeni tafadhali. Kana tafadhali. Kana. Kana wewe utakuwa kana kaa huko bwana. Pana kubehave kama kana. Mundu awai pa too much. Abango na ngena, mama ngena na mona, enona ngovi, enota. Motuko, kila mtu ako hapa leo. Ngoja nimalize. Baitu mbithu kesi hii. Ni kwa tuka mbithu kesi hii. Ni asio.
Naomba tutulie tafadhali, party leader aongee. Tutulie tafadhali.
Ni asio matuku 25 mwiyu Tumekubali zote kwa heshima ya watoto wetu waliuawa na serikali ya Kenya Kwanza. Wait a minute. Hatutaki fujo. Tafadhali hatutaki fujo. Unajua hizi ni watu wa imani kabisa. Tunasema hivi, tarehe 25 mwezi huu, kwa heshima ya watoto waliouawa Gen Z, tumetangaza sikukuu ya Gen Z. Wangapi wanaunga mkono hiyo sikukuu? Wakati huu hakuna mtu ataenda kazini. Unajua watu walikuwa wakiamini ai Raila niwe sivanga maandamano. Mayezi kana Kalonzo no na kwatete Raila ngamutabiu. Yawa kanatiwo emukuwa Raila itumwayu. Siake siaye no sau. Emombe kesi nanye Kalonzo tinye Raila onge wa kura ni Ruto. Twemwenukia kabisa mchana mchana mchana. Wangapi wako tayari kupeleka hao jamaa? Wamekuja na mpango wanaita women empowerment. Ati wanapeana women empowerment na hakuna budget. Tunataka tuulize hawa, hiyo pesa Ruto alipeana jana milioni 3, Kindiki akapeana milioni 5 hapo Kitui. Wametumia budget ipi? Iko kwa which budget? Kwa hivyo wizi Kenya, nyinyi mmekuwa wafisadi mpaka mmepoteza hata heshima ya nchi. Kwa hivyo ndia ya hawa ni one term, one harambee, harambee. Alafu chama cha Wiper, kwa heshima ya watoto hawa tu, ndio Mheshimiwa Mbuya anasema komboa Kenya. Tukisema Wiper unasema komboa Kenya. Wiper, tumeweka jina ya watoto wetu washirikishwe na kuitwa Patriotic Front, WPF. Ya Wamunyoro inaitwa DCP. Wiper ni WP, Wiper Patriotic Front. Nikisema Wiper Patriotic Front utanipa komboa Kenya. Wiper Patriotic Front. Wiper. Wiper. Ruto. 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 Harambee. Kwa hivyo hii barabara hii inaunganisha Kenya na Ethiopia. Mheshimiwa Linturi, this is a road ambayo inapita Maua. This is a road. Kibwezi, Kitui, Mwingi, Maua mpaka Isiolo. Barabara ndio hii ya kupeleka kwenu, na watu wa miraa watapitia huku, na hii wamekanyaga, na ndio wengine wanaenda kuomba ati Your Excellency. Mambo ya kuombaomba, mambo yako, haki yako kama mwananchi wa Kenya iko kwa katiba. Na huyu Ruto hata hii katiba alikuwa anaipinga, na ndio sababu hataki kufuatilia, lakini mikono na miguu amefungwa na katiba. Mondume mobe makanda moko na mao nimukwenda tumuleke nibo etumuleke katu mwenuche wanga waza na tumwenukisie. Na washukuru sana watu wa Kibwezi. Mheshimiwa Jessica Mbalo hapa, najua wengine wanashikana na watu wa Kibwezi East na Kibwezi West, na tunaelekea sasa upande wa Kinyambu, Machinery, Kambu mpaka Voi, na kesho tutakuwa Voi. Na nataka sema nirudie, ambieni watu wetu wale kwa Mombasa wasitoke kuja kuchukua kura huku, wachukulie wapi? Wachukulie wapi? Kwa sababu hata gavana tunachukua na Wiper. Nimwombe safari hii bai mundu tutiajaku ati ajo na siabie na siongoye mathoetia makathosia Kenya makendo. Kwa hivyo wakati tutafutie vijana wetu nafasi ndio huu. Kwa Mungu abariki sana watu wa Kibwezi. Gavana, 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 Gavana Junior amalizie. Thank you.
Kwamba hiyo tina, kwamba hiyo tina. Matina. Gen Z oe! Gen Z oe! Kalonzo oe! Kalonzo oe! Kalonzo mwekwo mwaseo 2007 Kalonzo atwika deputy wa Kibaki tiwa 20 kwiko tiwo 2013 asupport Raila, 2017 asupport chao, 2022 ekata wose ni musali kana Kasongo mbiswele na uyandia nena kwiye yuko asisi aiko yeti.